Nimewaona wale wanaitwa wadudu. Wale sio watu wabaya, ni watu wazuri. Niachieni wale, niachieni. Nitakuwa na kikao nao rasmi. Wako wazuri kabisa, wako na ukiwaona na viatu vyao na wanaweka hamasa, wanachangamsha mji. Na wengine walimchangia mpaka Daktari Samia nilipokuja kwenye ziara. Kwa wako wazuri. Wale wengine tutakaa nao na tutakubaliana aina ya maisha wanataka kuishi. Sababu kila maisha yana upande. Ukiwa upande mzuri maana yake amani na tawala, upendo na kuwepo. Ukiwa upande mzuri, sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo tutakaa nao, lakini mimi binafsi wadudu ni watu wazuri. Namna gani nawatumia ni namna ambavyo tutakavyoweza kusimama katika uongozi wetu. Tukikaa nao vizuri na imani, amani itafanya nini? Yako mambo ya stendi, yako mambo ya soko, yako mambo ya Tatumzuka, yako mambo ya bajaji na madereva wa daladala, yako mambo ya bodaboda. Nipeni muda niingie ndani ofisini. Hii ndio mashine yangu, atanielekeza, atanifundisha, atanionyesha. Nikichanganya zangu nitajua wapi pa kutokea. Si ndio ndugu zangu? Sio hekima siku ya kwanza hata hujamsikiliza mtu unatoa. Ile mikutano ilikuwa ni rahisi kwa sababu mtu anasema na huyu anajibu, alafu kweli unaopata. Lakini hapa huwezi kutoa kauli kabla hujasikiliza watu wa sokoni, hujasikiliza watu wa hujasikiliza watu wa bajaji, hujasikiliza watu wa bodaboda, hata wadudu wenyewe hujaonana nao. Kwa hiyo naomba mnipe muda ndio nimeripoti, na Mungu akipenda tarehe 12 tutampokea rais wetu mpendwa Daktari Samia, anakuja kwenye mkoa huu kuja kuona mwanaye amefika hajafika. Lakini katika tukio kubwa la kumwenzi kiongozi wetu na mzee wetu hayati Sokoine, watu waliofanya kazi ya heshima katika taifa hili. Na mimi ukiangalia huwezi kuelewa ni mtoto wa jeshi, ni mtoto wa Masai, ni mtoto wa Wasukuma. Hapa hata sieleweki kwa sababu moja tu. Roho Mungu amejaa ndani yangu. Mungu akiwepo ndani yako unachukua combination zote nzuri. Ndio maana pa kunyoka tunanyoka kweli kweli. Wenyewe wananchi, fanyeni kazi kwa amani na uhuru. Na tumekubaliana na PC tutaongeza nguvu ya ulinzi kuhakikisha kwamba Arusha sio mji wa kulala, ni mji wa biashara. Mambo ya saa 11 tunafunga maduka saa 12. Tutajipanga kuhakikisha tunafunga kamera kwenye mji huu, tunaweka taa za kutosha na patrol tutaweka mpaka patrol za baskeli. Mtaona polisi wanapita na uniform zao safi na baskeli zao. Tutaweka patrol za pikipiki, tutaweka patrol za magari, na tutakuwa tuna rescue team iliyokaa vizuri. Mungu akitujalia, chini ya Daktari Samia tutakuwa mpaka na helikopta zinafanya patrol kuhakikisha kwamba utalii na wananchi wa Arusha wanalindwa barabara. Mungu wangu nawabariki sana.